Unasumbuliwa na miwasho na harufu mbaya katika uke wako au sehemu zako za siri. Leo nitakuja na mambo au suluhisho la haya matatizo. Utajua ni mambo gani yanasababisha hii hali na utajua ni jinsi gani ya kuepuka. Kabla hatujaenda moja kwa moja kwenye video yetu ya leo, ni kuombe ulike hii video, usubscribe na usisahau kushare kwa wanawake au wasichana ili iweze kuwasaidia. So moja kwa moja tuende kwenye mada yetu ya leo, kwa nini unapata maambukizi mara kwa mara sehemu zako za siri au unasumbuliwa na harufu mbaya na miwasho mara kwa mara? Sababu ya kwanza kuu ni uchafu. Uchafu unaweza kuwa uchafu wa aina nyingi, inaweza ikawa ni jasho, inaweza ikawa ni ule uchafu ambao unatoka ndani ya uke, vile uke kujisafisha. Inaweza ikawa pia ni mkojo pale umebaki ile sehemu baada ya kujisaidia haja ndogo na hukupata nafasi ya kujikausha au kujisafisha. Kwa hiyo uchafu huu hautakiwi kukaa hapo kwa muda mrefu. Kila unapopata nafasi kutumia choo, hakikisha umejikausha au umejifuta vizuri ili ubaki kuwa mkavu. Yale majimaji na uchafu au jasho vikikutana pale, lazima vitaleta harufu, na ile harufu sio nzuri na yote utasikia sio nzuri, na pia inaweza ikasababisha muwasho kwa sababu vile vitu havitakiwi kuwa hapo. Kwa hiyo ni nini unatakiwa ufanye? Unachotakiwa ufanye ni kitu cha kwanza, anza kukata nywele ambazo ndio sababu kubwa ya kudaka uchafu wa aina yoyote hapo. Kwa sababu unapo sweat ni kama vile ni kwapa. Kwapa lako linapokuwa na nywele ni lazima ukisweti hata kidogo itatoa harufu tofauti na kwapa ambalo halina nywele. Kwa hiyo hakikisha sehemu zako za siri nywele zake ni fupi au umenyoa kabisa ili zisiweze kushika jasho au kushika uchafu unaotoka ndani au kushika mkojo au majimaji yatakayokuwa yamebaki pale. Kwa hiyo make sure umekata nywele zako au umenyoa kabisa. Kitu kingine, hakikisha unajisafisha vizuri kabisa mara mbili kwa siku. Muda ambao ni asubuhi au usiku, au mara mbili kwa siku, muda ambao wewe unapata nafasi. Zaidi ya hapo ni mbwembwe. Lakini mara ambazo unatakiwa ujisafishe mara vizuri kabisa, uchukue muda wako kujisafisha vizuri, ni mara mbili tu kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukachagua muda wako asubuhi na jioni, ukaamka ukiwa safi na ukalala pia ukiwa safi, kwa sababu asubuhi unajiandaa, unajisafisha vizuri, utaenda kukutana na mizunguko mingi ya siku yako, utachafuka zaidi au utasweti sana. Na usiku pia ni muda mzuri kujisafisha kwa muda mrefu na kwa utulivu zaidi, kwa sababu utakuwa ni muda ambao umetulia sasa, una uwezo kusafisha mwili wako vizuri na kutoa purukushani na uchafu wote ambao ulikuwa umeubeba siku nzima. Kitu cha pili au sababu ya pili ambayo inasababisha mwanamke kuwa na harufu mbaya au magonjwa ya kujirudia rudia mara kwa mara ni kukaa na pedi zaidi ya masaa 8. Zaidi ya masaa 8, kila ped ambayo unaweza ukaipata dukani, maelekezo yake kwamba ni usitumie zaidi ya masaa 8. Haijalishi imejaa au haijajaa. Ni kwa nini? Kwa sababu muda wa period ule, damu inayotoka ndani yako inatoka kama damu na inatoka na uchafu mwingine wowote uliokuwa kwenye kizazi chako, uliokuwa kwenye uke wako na sehemu yote ya nje, ambapo ukisweti muda ule hakuna kitu kinaenda kwenye chupi, kila kitu kinaenda kwenye ped, ambapo inatengeneza bakteria, na ukikutana na wale bakteria ambao wametoka ndani pamoja na damu na uchafu mwingine uliotoka ndani, ni hatari zaidi kukaa na pedi zaidi ya masaa 8. Lile joto linatengeneza wale bakteria wanaweza wakatengeneza ugonjwa kirahisi. Ndio maana mara kwa mara wanawake wengi anaweza kurudi hospitali kila baada ya kumaliza period yake kucomplain kwamba ana miwasho au ana harufu mbaya kila baada ya kutoka period. Lakini unachotakiwa kufanya ni kwamba kila baada ya masaa 8 badilisha pedi yako na ujisafishe pale kwa maji safi, ujisafishe vizuri kuondoa ile harufu na ule uchafu pale, vaa pedi yako mpya, uwe msafi na vizuri kabisa. Kitu kingine ambacho kinasababisha maambukizi au miwasho na magonjwa mara kwa mara katika sehemu zako za siri ni kuwa na magonjwa ya zinaa au magonjwa ya ngono na kuwa na partner au mume au mwanaume unayeshirikiana naye katika tendo la ndoa kuwa hajatibiwa. Endapo unatibiwa peke yako kila unapopata maambukizi, unakuwa unafanya kazi bure, kwa sababu kila unapopata maambukizi na unatibiwa peke yako, haijalishi mwenzako ana dalili au hana dalili, jua kwamba yale maambukizi na yeye anayo. As long as hamkutumia kondom au kinga, mtakuwa wote na yale maambukizi.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kuepusha kupata miwasho na maambukizi tena mara kwa mara katika sehemu zako za siri ni ukiona umeumwa fungus au UTI au ugonjwa wowote ule unaojumuisha sehemu zako za siri, hakikisha umekunywa dawa wewe na partner wako ili wote muwe sawa. Kitu kingine ambacho kinaweza kikasababisha maambukizi au miwasho katika sehemu zako za siri ni matumizi ya sabuni kali na kujisafisha kwa maji ya moto. Hii combination au huu mjumuiko wa maji ya moto na sabuni kali zinazonukia au zenye vitu vingine ambavyo sio lazima katika sehemu zako za siri vinaweza kusababisha maambukizi, kwa sababu unaweza ukapata allergic reaction au mzio kwa Kiswahili. Hii allergy inaweza ikatokea pale ikakusababishia miwasho mikali au ikabadilisha hali tunaita pH ya uke wako au vagina yako. Hii itasababisha wale wadudu ambao wanalinda ile eneo lako la uke kushuka nguvu yake au kupunguza nguvu yake. Kitu kitakachokuja kutokea ni kwamba kitu kidogo kitakachotokea kwako au kiasi kidogo cha bakteria au chochote kitakachotokea katika uke wako kinaweza kikapelekea kupata maambukizi. Kwa hiyo unachotakiwa wewe kufanya ni kuacha kutumia maji ya moto kujisafisha ili usiwe wale bakteria, na kuacha kutumia sabuni zinazonukia sana au zenye marashi makali au povu jingi sana kujisafisha. Miwasho au maambukizi katika sehemu zake za siri mara kwa mara ni jinsi ya kujisafisha. Wanawake wengi au wasichana, hasa hasa wasichana wengi wadogo, huwa hawajui ni jinsi gani ya kujisafisha. Mtu anaweza akajua anachokifanya. Bila unavyojisafisha inaweza ikawa ni sababu kubwa sana ya wewe kupata maambukizi. Unachotakiwa kufanya ni nini? Unatakiwa kufanya uanze kujisafisha kutoka eneo lako la juu la sehemu zako za siri. Let me show you. So, unachotakiwa kufanya, huyu ni mjukuu wangu. Unachotakiwa kufanya wakati unapooga au kuamua kujisafisha vizuri, ule muda ambao umeamua sasa ni muda wa utulivu, huna haraka, unatakiwa kujisafisha. Unatakiwa uanze kusafisha hili eneo hapa. Unaweza kutumia mkono wako au leso laini kuweka mapovu kiasi. Safisha hapa kwa sababu hapa pia pana nywele na pana jasho. Kwa hiyo safisha hapa juu, safisha huku pembeni na pembeni kwa kitambaa chenye mapovu kidogo au mkono wenye mapovu kidogo ambao hauna mapovu yenye sabuni ya kunukia au yenye perfume yoyote, na ukitumia maji ya uvuguvugu. Baada ya kusafisha hapo juu, unachotakiwa kufanya ni kusafisha tena huku pembeni. Hizi lipsi za ndani zisafishe ukizisugua pole pole kwa mapovu kidogo na kwa movement au motion ya taratibu, yani be gentle, usisugue kwa nguvu kwa sababu utachubuka. Mnajua hizo sehemu jinsi gani zilivyo za laini. Baada ya hapo, tumia maji kusuza huku, kuanzia huku pote, maji yachuruzike kwenda huku chini, pote pawe pasafi, kwa sababu vile unapoanza kuosha hapa unaondoa tayari jasho. Wakati unaojiosha kwa maji yanayotembea, unamimina maji au unatumia ile nini kile kibomba cha bafuni kile. Unaweza ukafanya hivyo vizuri, maji yakawa yanatiririka chini, hayatapata muda wa kutuama wala kukaa katika sehemu yako yoyote. Hile eneo la nje linaitwa vulva, sehemu yako yoyote ya vulva. Hakikisha huingizi vidole ndani. Sehemu ya ndani au sehemu ya uke huwa inajisafisha yenyewe, kwa hiyo usisumbuke nayo. Ndio maana ukivaa nguo zako ukija kuvua, kuna siku ambazo unakuta pale hapapo sawa, sio kama ulipovaa, kwa sababu kuna discharge au kuna uchafu unaojisafisha kutoka ndani kuja nje. Kwa hiyo make sure hauingizi kidole au leso au chochote unachokifanya. Baada ya hapo ukimaliza, kuja kujisafisha huku nyuma kwa huku nyuma. Usije ukafanya kosa la kwamba unajisafisha kutoka huku nyuma kuja huku. Unachotakiwa kufanya ni kusafisha kutoka mbele kuja nyuma. Kwa huo muda ambao upo bafuni, unachoweza kufanya kingine ni kumimina maji ya uvuguvugu kama ulivyokuwa unasafisha mbele na sabuni kidogo kuosha huu mstari wako tunaita purple line, na kuosha hizi sehemu zako za haja kubwa. Osha vizuri, ukimaliza hapo jikaushe vizuri, na unapojikausha jikaushe kwa nguo safi ambayo ni laini. Unajikausha kwa kujipatpat, sio kwa kujisugua sana. Kidogo unakausha kama hivi, yani kama hivi. And then unakuwa umemaliza kujisafisha. Hakikisha huweki kidole ndani.
So kitu kingine ambacho unaweza kufanya ili kuepuka maambukizi ni kuacha kutumia. Hakikisha una sexual partner mmoja au mtu mmoja ambaye unashiriki naye tendo la ndoa, usiwe na watu wengi. Na kama una watu wengi, hakikisha unatumia kondom, kwa sababu mwili wa kila mtu uko tofauti. Vitu ambavyo kwake vinaweza vikawa vya kawaida, kwako vinaweza vikasababisha magonjwa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, tumia kinga kwa watu tofauti tofauti unaokutana nao, au hata huyo mtu mmoja, hakikisha mmepima afya zenu, na mkipata maambukizi tibiweni wote, ndio muendelee na mambo mengine. Kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha wewe ukapata maambukizi ya mara kwa mara, miwasho au harufu mbaya katika sehemu zako za siri ni kuto kuvaa chupi za cotton. Chupi za cotton unasikia mahali mengi, mahali sehemu nyingi wanazungumzia sana chupi za cotton, ni kwa sababu ya uwezo wake wa kukufanya wewe kuwa comfortable, kwa uwezo mzuri wa kukufanya wewe uwe mkavu, kwa sababu cotton ina uwezo wa kunyonya maji na kukuacha ukiwa mkavu kuliko chupi za aina nyingine yoyote. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, tafuta chupi zako za cotton, kuwa na chupi zako unazivaa mara nyingi zaidi kuliko chupi zako za kawaida. Na kitu kingine ambacho pia kinaweza kufanya upate maambukizi ni kuvaa bikini. Nikiongelea bikini, najua wanawake wengi mnazijua sana bikini. Ni zile chupi ambazo huku nyuma zina kamkanda tu. Zile chupi zinaaminika au utafiti uliofanyika imeonyesha kwamba zile chupi zinahamisha sana bakteria kutumia ule mkanda, kwa sababu ule mkanda hautakuwa hapa katikati ya makalio yako masaa yote. Mara nyingi kama unavaa, unajua jinsi gani unakuwa una squeeze au unaihamisha hamisha ile chupi ili ujisikie vizuri, hasa baada ya kujisaidia au baada ya kukaa mikao fulani, lazima utatengeneza vile. Kwa ule muda unaweza ukahamisha bakteria kutoka eneo lako la haja kubwa wakati unahamisha hamisha ile kamba, na bakteria wakaingia eneo lako la uke na kusababisha magonjwa, miwasho au magonjwa yatakayoleta harufu mbaya. Unachotakiwa kufanya ni hizi chupi unaweza kuvaa kwa sababu unavaa kulingana na nguo uliovaa. Ndio maana unaweza kuvaa hizi chupi. Kwa hiyo make sure kwamba hizi chupi sio part kubwa ya lifestyle yako kwamba unazivaa masaa yote. No, chagua chupi zako kubwa nyingine nzuri. Kitu kingine ambacho kinaweza kusababishia maambukizi au harufu mbaya na miwasho sehemu zako za siri ni matumizi ya njia za uzazi wa mpango zenye hormone au hormonal imbalance, mvurugiko wa hormone. Wanawake wengi ambao wana mvurugiko wa hormone au wanawake wachache wanaotumia njia za uzazi wa mpango ambazo zina hormone wana hii shida ya mara kwa mara kupata harufu mbaya katika uke wao au sehemu zao za siri au kupata miwasho katika sehemu zao za siri. Hii inatokana na mabadiliko ya mwili. Mwili unapobadilika, hormones au hivi vichocheo vinapobadilika na mazingira yako ya uke yanabadilika. Kwa hiyo inaleta nafasi ya wale wadudu wazuri ambao wako pale wanaweza kukua na kugeuka kuwa na nguvu kubwa zaidi ya wadudu wa kawaida, yani kugeuka kuwa ni wadudu wanaotengeneza maambukizi katika sehemu ile. Kwa hiyo kama wewe unajijua kwamba unatumia dawa za uzazi wa mpango, labda depo au vidonge au depo namaanisha sindano au njiti, unaweza kurudi kwa mhudumu wako wa afya ukaona anaweza kukusaidiaje, lakini hiyo inaweza pia ikawa sababu ya wewe kupata maambukizi, miwasho au harufu mbaya sehemu za siri. Kama unajijua ni mara nyingi sana umejaribu kutibiwa lakini hujapata suluhisho la moja kwa moja, angalia na hiyo inaweza ikawa sababu inayokusababisha wewe kupata harufu mbaya au magonjwa kujirudia mara kwa mara. Kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha wewe kupata maambukizi ya mara kwa mara ni matumizi ya muda mrefu ya dawa. Kuna watu wanatumia dawa labda kwa ajili ya wanatumia antibiotic muda mrefu, au watu wana matatizo ya figo wanatumia zile dawa za figo muda mrefu, au matatizo yoyote allergy au asthma yanafanya utumie dawa zinazopunguza kinga yako ya mwili kama hizi dawa za allergy zinazosaidia kupunguza allergy au dawa zinazotibu maradhi ya bakteria, hizi antibiotics ni dawa ambazo zinaweza kukusababisha wewe kupungua nguvu yako ya mwili, immune system inaweza ikapunguza nguvu, ile afya yako au nguvu yako ya kupigana na magonjwa inaweza ikapungua. Kwa hiyo hii itakuwa rahisi sana kwako kupata magonjwa.
Kwa kama unatumia hizo dawa, unaweza kuwasiliana na mtu ambaye anakuandikia hizo dawa, ukamwambia tatizo lako, atakupa dawa nyingine ambazo zitakusaidia kukutibu moja kwa moja hilo tatizo la miwasho au harufu mbaya sehemu za siri. Dozi atajua yeye kama mhudumu wa afya jinsi gani ya kukusaidia. Kitu kingine ambacho ni cha mwisho katika mambo ambayo nimekuletea leo ni kitanzi ndani yako, na kikiwa kina kamba ambazo hazijakatwa, ni rahisi wewe kupata magonjwa mara kwa mara. Kwa nini? Hii ni kwa sababu kamba zikiwa ndefu, maambukizi yote utakayoyapata, bakteria wana nafasi au wana eneo kubwa zaidi tofauti na zile kamba zikikatwa ya kukaa na kuendelea kuzaliana. Kwa hiyo unaweza ukashangaa tangu umewekewa kitanzi ni mara kwa mara unaumwa sana maambukizi au unapata harufu mbaya au miwasho sehemu za siri, lakini usijue kwamba ni kamba zile ambazo zimeshikilia au wadudu au zile kamba ndo zinaendelea kuweka mazalia mengi zaidi kwa ajili ya wadudu kuzaliana ndani yako. Kwa hiyo hakikisha unarudi kituo cha afya, wanakata zile kamba, wanakupa dawa, unajitibia moja kwa moja, na hakikisha pia na mwenza wako ametibiwa. Ni hayo tu kwa leo. Kama haya mambo yamekusaidia au umeshawahi kuyapitia katika maisha yako, katika afya yako kama mwanamke, unaweza kushare ni kitu gani ulifanya au ni mambo gani uliacha, na sisi tujifunze zaidi. So it's your favorite nurse. See you on my next video.